Lakini na mimi nataka kusleep at night knowing inaniuma. Kwa nini? Kwa nini Samia anahangaika kutufungia akaunti za Instagram? Anahangaika. Mi akaunti yangu imefungwa na serikali ya Tanzania, ndio imefunga akaunti yangu. Serikali ya Tanzania TCRA ndio imetuma email Meta na Meta nimewapeleka mahakamani, wameshindwa kujibu tuhuma. Nimewapeleka Meta nikawapa subpoena, nimewapa Meta subpoena kwamba wajibu tuhuma, wajibu tuhuma za kwamba wameandikiwa email na serikali ya Tanzania kwamba wanifungia akaunti. Meta wamegoma kujibu mahakamani, na hiyo ndo moja sababu ya kwamba nimewashinda Meta mahakamani, sababu waligoma kujibu ile subpoena. Mi subpoena iliyoandikia Meta ni kwamba kama mmeandikiwa email na serikali ya Tanzania, iwekeni hiyo email hewani, iwekeni hiyo email public mlioandikiwa na serikali ya Tanzania, mnifungie akaunti, iwekeni ili mahakama iweze kuamua. Instagram wakakataa, ndio maana wakashindwa kesi, na mimi ikabidi niende bungeni. Na ukumbuke Meta wameshawekwa kitikati bungeni. Mimi nikawa kila Mtanzania nataka utajiri, nataka pesa, nataka maisha mazuri, nataka jumba la kuwapostia nyie, na mimi nakaribia ao makaradio sasa hivi. Unajua mimi sasa hivi na maisha mazuri, mimi sasa hivi sina njaa tena. Ndio maana sasa hivi mume wangu akiniuzi, naweza kurudi kwangu, naweza kasema fuck you kwa mume wangu, nikarudi kwangu dakika 2. Mimi nina kwangu nalipa zaidi ya dola 3,000 nalipa rent kila mwezi, nakaa kwa mume wangu nalipa zaidi ya dola 3,000 kwa sehemu ambayo hata sikai. Nikipata wageni ndugu zangu wanatoka state zingine wanakaa kwenye apartment yangu bure, nalipa. Ndo maisha nilionao na maisha yao ni Watanzania wanyonge wanaolipa app yangu dola 2,000 ndo wanaonipa maisha yao. Ndo maana lazima niwapiganie. Naachaje kuwapigania watu wanaoniruhusu mimi kuishi kwa mume wangu na kuendelea kulipa apartment ya dola 3,000, 4,000, 5,000 kwa mwezi? Na nawachaje hawa watu? Ndo ngumu kwangu. Samia niambie mimi, nawachaje hawa wananchi wanaonilipia mimi na account, wanaonilipia mimi apartment ambao siishi zaidi ya mwaka sasa hivi, siishi pale, nimeshama. Na niwapeni siri wa Tanzania, Diamond na ndugu yake Esma na Profesa Jay na bwana yule wa Gigy Money yule DJ si Emmanuel na watu wengine wanne wamenisue huku Marekani, wamenisue. Diamond kaniandikia mimi lawsuit, katafuta mwanasheria Diamond, sijaadisieni leo mpaka nimelewa leo, ndo mjue nimelewa mpaka nawadisieni. La Diamond kanihadisia mimi, nimeama ile sehemu hiyo, naishikilia naifanya kama Airbnb. Nimeletewa habari Diamond kanisue kupitia adresi ile ya zamani niliokuwa nakaa, anataka nimlipe Kwanza langu akaniuliza, "Uko tayari kuomba msamaha au uko tayari kupigana nao mahakamani?" Nikamwambia langu hakuna uongo nilioandika, naweza kuprove mahakamani kila nilichokiandika, na kila nilichokiandika Diamond mwenyewe kakisha kiprove kwenye public, kakiprove. Kwa mfano nilichokiandika kwamba Zuchu kafanya fujo nyumbani kwake, kavunja vitu, Diamond kisha prove mbele za watu, kasema ni kweli.
Sasa naomba msamaha wa nini? Lawyer akaniambia usiombe kama unaamini ulichokiandika ni kweli, twende nao mahakamani, tutawashinda na wao ndo watatulipa sisi pesa. Wao watatulipa sisi pesa. Wao Diamond na Zuchu na wajinga wenzao, usiwaombe msamaha kama unaamini ulichokiandika ni cha kweli na una mashahidi wa kuwaleta Marekani kutoka Tanzania kuja kuongea mahakamani kitu cha kweli. Nikamwambia na mashahidi wengi nitakaowatoa Tanzania kuwaombea visa kuja mahakamani kusema ninachoongea ni kweli. Lawyer akaniambia usiombe msamaha, wa ignore, wasubiri, msubiri Diamond akuletee hiyo lawsuit yenyewe, sababu sasa hivi alichokuletea sasa hivi ni kitisho. Ngoja akuletee chenyewe, usimjibu, usimjibu, akuletee kesi yenyewe. Toka mwezi wa 7 nimekaa hapa, toka mwezi wa 7 namsubiri Diamond na Zuchu waniletee lawsuit, tukapambane mahakamani miaka na asubiri, hawajaniletea. Mimi na nitawapigania nyinyi mahakamani mpaka mwisho. Nitawapa hao kina Diamond, hao kina Diamond. Nyi wa Tanzania ni ma stupid. Nyi wa Tanzania ni wasenge. Mkisikia sijui kuna kitu cha Diamond mnakimbilia. Huyo Diamond hawapendi. Diamond yeye anampenda Samia, hawapendi nyinyi. Diamond sasa hivi akiambiwa achague kati yenu nyinyi mfe, watu milioni 60 mfe na kumwokoa Samia, atamwokoa Samia, Watanzania milioni 60 mfe. Lakini mimi Mange Kimambi sasa hivi nikiambiwa nichague kati ya Diamond Platnumz na Watanzania milioni 60, nitawachagua Watanzania milioni 60. Diamond Platnumz kumamake afie mbali huko. Nitawachagua ninyi. Lakini nyinyi Watanzania wasenge, wasenge wa Tanzania, mnapenda ustaa, hamwangalii maisha yenu, hamwangalii watu tunapoteza vingi kwa ajili yenu. Mimi Mange Kimambi sasa hivi ningesimama na Samia Suluhu. Mimi sasa hivi Mange Kimambi ningesimama na Samia Suluhu toka siku ya kwanza mpaka mwisho. Sasa hivi ningekuwa mbali maisha yangu, ningekuwa mbali sana, lakini nataka na nyie muone maisha mazuri. Mimi nataka maisha mazuri. Kila mtu anataka maisha mazuri. Nataka nyumba nzuri, nataka nini. Na mume wangu ananiambia, unataka maisha mazuri, achana na siasa. Mume wangu ananiambia, achana na siasa, siasa mbaya, achana na siasa, achana na siasa. Unataka maisha mazuri, twende na Trump. Mimi sikubali. Mimi nataka tu, na mimi nataka maisha mazuri, nataka kila mtu mwingine awe na maisha mazuri kama ya kwangu. Na mimi nataka nyumba nzuri, lakini nataka kila mtu mwingine awe na hiyo nyumba nzuri. Sitaki kuwa juu ya mtu yoyote Tanzania. Nataka kuwa tu, mimi nataka tu na maisha mazuri, wangu wa maisha mazuri, lakini sitaki kuwa juu ya mtu yoyote. Watanzania mwelewi hicho, tukiwaambia muandamane, muandani, mwelewi. Anyway, mtajijua kudadeki. Anyway, sasa hivi nimekatazwa sasa hivi na watu wangu wa siasa, nimekatazwa na dadangu Loveness yule wa CCM kanikataza, achana na CCM, achana na siasa, fanya maisha yako. Watanzania wasenge, achana nao, fanya sasa. Dadangu Loveness kashanililia, achana na siasa za Tanzania, kaa na app yako, mambo yako mwisho wa siku atakaa vizuri, achana. Ila mimi mbishi, nataka kuwapigania nyie, lakini nyie watu wenyewe wasenge, mnavirwa.
Watanzania wengine mnafirwa, Watanzania wasenge hamsikii. Watanzania wenyewe tunawapigania lakini hamsikii, hamwelewi. Tunawaambia Watanzania, listen to us. Huu mtu kaandika hapa message kumanina, ulimkosea nini shemeji? Sijamkosea kitu, tuligombana kuhusu Trump. Shemeji yenu ameng'ang'ania, tuligombana isho Trump. Shemeji yenu ameng'ang'ania, oh, Trump ndo anafaa kuwa president wa Marekani. President wa Marekani, president ndo nagombana na shemeji yenu wiki karibu sasa hivi, namwambia hivi, wewe unaelewa kwamba rais wa Marekani ndio rais wa hii dunia? Unaelewa hilo? Rais wa Marekani anaweza kusimama na kuongelea ukubwa wa mboo wa mwanaume mwenzie kama alichofanya Trump juzi. Trump juzi anasimama anaongelea ukubwa wa uboo wa gofa Arnold Palmer anaongelea. Huyu ni mtu unaenda kwenye kura unampigia kura wewe, alafu unajiita ni mume wa Mange Kimambi. Mi siwezi kuwa na mume wa hivyo. Ananiambia, oh, wewe unapenda maisha mazuri, unataka majiwagon, mi nalipia majiwagon yoyote hiyo. Nikaambia jiwagon langu mi nimeshalipia jiwagon langu, nimelipia hela yote hiyo, nimeshalipia hela yote, halidaiwi. Oh, mi nalipia apartment yako nalipia. Nikaambia unalipia apartment sababu mi bado sijiamini 100% kwenye ndoa. Ningejiamini 100% kwenye ndoa ningerudisha apartment. Sirudishi sababu sijiamini. Kwao kama mwanamke nataka kuwa na power kurudi kwangu, na leo imejionyesha kwamba kama mwanamke natakiwa kuwa na nyumbani kwangu. Mume wangu akiniuzi, akiniletea ujinga, narudi kwangu. Na hii jeuri mmenipa Watanzania. Watanzania nyinyi mmeblokiwa kulipia akaunti ya mmeblokiwa kulipia app ya Mange Kimambi, mmeblokiwa malipo ya simu, bado mnalipa kiasi cha kwamba mimi sasa hivi mume wangu analetea usenge, mume wangu akiniuzi, namwambia kafirwe, kafirwe jamaa, kafirwe, mi naenda kwangu kwa sababu na hela ya kunitosha. Mi sasa hivi na hela ya kunitosha kulipia apartment, na hela ya kunitosha kula, na hela ya kunitosha kulipa watoto wangu kwa sababu ya Tanzania. Na ndio maana sasa hivi mtu akiwaletea ujinga wa Tanzania napambana naye, sijali ni Samia Suluhu, sijali ni nani, sijali, napambana naye kwa ajili yenu. Nyie mnanipa kula mimi, nyie Watanzania ndio mnanilisha mimi, mnanipa jeuri mpaka kwenye ndoa yangu. Hakuna mtu ananiendesha mimi kwenye maisha yangu sasa hivi kwa sababu hapana, akupakwa mafuta na P Diddy. Hapana, akupakwa mafuta na P Diddy. Lakini kama P Diddy angempata zile enzi zake za njaa wakati anaanza zile Diamond Forever, labda angempata. Lakini kwa kipindi hiko mwaka huo Diamond, mwaka jana juzi Diamond kwa P Diddy, na hapana, hajapakwa mafuta wala hajafanya chochote. Kama nakumbuka yule tu na Chief Kiumbe, mimi niliandika Chief Kiumbe kipindi kile ndio Diamond anaanza kujulikana, akaa anatembelea gari ya Chief Kiumbe ile Prado. Diamond Chief Kiumbe akana anasema, oh, Diamond mpenzi wangu. Mi nikaandika, jamani, Diamond Chief Kiumbe. Unajua Diamond akaachana kabisa na ile gari ya Chief Kiumbe baada ya mimi kuandika ile story. So yani naweza nikawaambia hapana, hajapaka mafuta na P Diddy, hapana, hajapaka mafuta, lakini P Diddy angempata enzi zile ndo anajaribu kutoka, labda angempaka mafuta, lakini sio kipindi hiki cha miaka mitano mingapi, miaka miwili hii mwaka jana juzi, no, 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 hajampaka mafuta yani. Ila Diamond na watu wake Wasafi walikuwa desperate Wavyoenda kwa P Diddy kupiga picha ya P Diddy nyumbani kwa P Diddy. P Diddy hakuwa na hiyo interest, sababu hakuona kama ni watu wa kumsaidia chochote. Kwa hiyo wakakosa zile picha na P Diddy, unaona. Lakini P Diddy aliona tu yani wakuja tu akawapotezea, lakini hajapakwa, tusimsingizie kwamba kasijui kapakwa mafuta P Diddy. No, no, hajapakwa mafuta. Diva na stress tu, Diva na stress, age imeenda, hakuna mwanamume wa anamtaka, hakuna anayemtaka, imebidi asettle na yuko kitoto kijinga, kitoto kidogo, hana mtu. Ludiva sasa hivi ni kumwombea tu, kumwombea dua, tumwombee dua tu apate mtu, ni kumwombea dua. Kuhusu Marioo na Chino, hata unaweza kuhusu Marioo na Chino, hii issue sijaandika kwenye app yangu kwa sababu sina information za ukweli, sijazipata. Mkiona kitu sijaongelea na kitu kina trend, mjue sina information ambazo naziamini. Mnajua, na mimi sipendi kuwalisha matango pori tu, imradi mimi na mimi nijue nacho, nijifanye ona mimi najua na mimi nyoko foko na mimi niko no, si, kusema kweli sijui kitu, na I don't know, a part of me inahisi kama labda wanacheza game hiyo, nahisi mimi sina uhakika, ndio maana sijaongelea kwa sababu ni issue ambayo sina uhakika nayo, ndio maana nimeachana nayo issue ya Marioo na huyo mjinga mjinga mwenzie, nimeacha kwa sababu sina uhakika nayo. Kitu kama najua umbea ndo yani income yangu, lakini kama sijui sijui, siwezi kuwadanganya. Issue ya Marioo na huyo sijui nani nani sijui nani nani aliyempa sumu sijui nini, sina uhakika nayo kama ni wanafanya kiki ili amkuze yule ukubwa au kama ni kitu cha ukweli. Yani nimehangaika. Wengine wananiambia hawa, yani watu hao karibu, wengine wanaoniletea habari wananiambia huyu anataka tu kumkuza huyo, anataka tu kumkuza huyo, na mpaka akawa nani msanii bora chipukizi, anamkuza tu kwa hizi drama, lakini hakuna kitu. Watu wengine wananiambia, wengine wananiambia kuna ni ukweli. Kwa hiyo ndo mi sina story ya ukweli, ndio maana nimeachana nayo. Kwa nini nijifanye najua na wakati nawalisha matango pori? Kwa hiyo hiyo story nimekosa ukweli, ndio maana nimeachana nayo. Kwa hiyo story mtaamua wenyewe mtavyotaka. Diva na stress tu, Diva na stress, age imeenda, hakuna mwanamume wa anamtaka, hakuna anayemtaka, imebidi asettle na yuko kitoto kijinga, kitoto kidogo, hana mtu. Ludiva sasa hivi ni kumwombea tu, kumwombea dua, tumwombee dua tu apate mtu, ni kumwombea dua. Kuhusu Marioo na Chino, hata unaweza kuhusu Marioo na Chino, hii issue sijaandika kwenye app yangu kwa sababu sina information za ukweli, sijazipata. Mi Mkiona kitu sijaongelea na kitu kina trend, mjue sina information ambazo naziamini. Mnajua, na mimi sipendi kuwalisha matango pori tu, imradi mimi na mimi nijue nacho, nijifanye ona mimi najua na mimi nyoko foko na mimi niko no, si, kusema kweli sijui kitu na I don't know, a part of me inahisi kama labda wanacheza game hiyo, nahisi mimi sina uhakika, ndio maana sijaongelea kwa sababu ni issue ambayo sina uhakika nayo, ndio maana nimeachana nayo issue ya Marioo na huyo mjinga mjinga mwenzie nimeacha kwa sababu sina uhakika nayo. Kitu kama najua umbea ndo yani income yangu, lakini kama sijui sijui, siwezi kuwadanganya. Ishu ya Marioo na huyo sijui nani nani sijui nani nani aliyempa sumu sijui nini, sina uhakika nayo kama ni wanafanya kiki ili amkuze yule ukubwa au kama ni kitu cha ukweli. Yani nimehangaika. Wengine wananiambia hawa, yani watu hao karibu, wengine wanaoniletea habari wananiambia huyu anataka tu kumkuza huyo, anataka tu kumkuza huyo, na mpaka akawa nani msanii bora chipukizi, anamkuza tu kwa hizi drama, lakini hakuna kitu. Watu wengine wananiambia, wengine wananiambia kuna ni ukweli. Kwa hiyo ndo mi sina story ya ukweli, ndio maana nimeachana nayo. Kwa nini nijifanye najua na wakati nawalisha matango pori? Kwa hiyo hiyo story nimekosa ukweli, ndio maana nimeachana nayo. Kwa hiyo story mtaamua wenyewe mtavyotaka. Ndivyo mwacheni hivi ndivyo mbona hata yuko sawa yule. Delusional, mwacheni maskini Mungu. Delusional. Unajua Diva mwenzenu akijiangalia kwenye kioo yule anajiona yeye Beyonce. Yaani Diva akijiangalia kwenye kioo haoni, hamuoni Loveness. Diva akiangalia kwenye kioo anaona Beyonce. Ndio maana akabadilisha mpaka jina lake ndugu zenu. Middle name yake ni jina la Beyonce. Yee, yule mwenzenu sio mzima, mwacheni. Hilo jina lenyewe Diva linatokana na ile nyimbo ya Diva ya Beyonce. Middle name ya Giselle anaitwa middle name. Yule anaitwa Diva Giselle. Malinzi. Ile Diva ni nyimbo ya Beyonce ya ile ilikuwa ni Diva is a female hustler of a hustler. A diva is a female version of a hustler. A diva is a ndo mwenzenu akaenda mahakamani akaapa, mi naitwa Diva ili afane na Beyonce. Akabadilisha na jina la katikati akajiita Giselle. Giselle, Giselle, sijui Giselle ni jina la Beyonce la katikati. Beyonce anaitwa Beyonce Giselle, sijui Giselle au Giselle Knowles. Ndio mwenzenu akaenda mahakamani akaapa, akajiapa na jina, akajipa jina la kwanza ya ile nyimbo ya Diva, jina la pili akajipa Giselle Malinzi. Sasa huyo mtu ni wa kudili naye kweli? Huyo ni mtu wa kukaa hapa tunamdiscuss? Sio mzima, mwacheni tu mtoto watu. Yule mwenzenu kile kitambi mmemposti juzi sio nini, mwenzenu akijiona akijiona kwenye kioo ile tumbo halioni mwenzenu, halioni mwenzenu, ile sura haioni mwenzenu. Akijiona kwenye kioo anajiona ana shape ya Beyonce, ana shape, ana sura ya Beyonce, mwenzenu ana nywele za Beyonce. Yaani yeye ndo mnamuona amefanana sijui na Mtanzania anaitwa Loveness Malinzi. Mwenzenu akijiona kwenye kioo anamuona Beyonce. Sasa huyo mtu nakudi line huyo, mwacheni tu kama alivyo, sio hata mtu wa kuhangaika naye. Tumwache tu kama alivyo, tufanye shughuli zingine. Mtahangaika yaani pale kwa Diva tutapoteza muda. Mwenzenu hata ajioni vitu vingine, anajiona yeye. Hii habari nishaandika kwenye app yangu. Subiri niwaambieni kitu. Harmonize na Kajala sasa hivi ni mienzi, wanaongea, wanachati kwenye live. Harmonize anaonyesha vijana wake, wale vijana wake sijui wa nini, anaonyesha live, anazoongea na Kajala, na mimi ndio live nilizoletewa, lakini nimekatazwa, nimenyimwa kupost. Ndio maana mimi nikaandika tu hawa watu wamerudiana, lakini na ushahidi live. Huyo Huyo Harmonize anaongea na Kajala live. Huyo sijui Juma Lokole anaongea, "Ni Kajala ana bwanake nini nini." Huyo bwana wake anamuongelea huyo Juma Lokole, huyo bwana anamuongelea wa Kajala, nilishamposti mimi kwenye app. Ingieni kwenye app, andikeni Kajala, mtamuona huyo bwana ambaye anaongelewa na Juma Lokole. Nishamwandika mimi kwenye app yangu, nishamwandika ni bwana ana mgahawa huko China ambapo Watanzania wanaenda kula. Mgahawa wenyewe unaingiza shilingi mbili tatu, hata mimi Mange Kimambi naingiza hela nyingi. Abo huyo sijui nani huyo choko wenu anawadanganya, oh, sijui analipwa 2,000 kwa siku, analipwa 2,000 kwa siku. Huyo Kajala hizo tiketi zenyewe za kwenda China akienda kupata bwana ana travel economy class, apande hata economy, I mean apande hata business. Hasa huyo Lokole anawambieni, oh, sijui analipwa 2,000 kwa siku, business class yenyewe huyo bwana mwenyewe hana hela kumlipia Kajala business class kwenda China, anamlipia economy. Kajala anapambana economy na wata, ah, please, anapanda economy, inabidi ajifiche akiwa anaenda China, ajifiche sababu anapanda economy kwenda China, hawezi hata kujiposti akiwa anaenda China, sababu anapandishwa economy na huyo bwana. Huyo bwana ana mgahawa ambao Watanzania ndo wanaenda kula hapo wakienda China. Hiyo hela ni yani ni hela ya kubadilisha mbonge. Ndio maana yani Kajala kurudi kwa Harmonize ni kitu cha dakika hizi mbili, hajapata bado mwanaume mwanana wa maana kumfanya asirudi kwa Harmonize. Anyway, I think hao watu wawili wanapendana. Yani huyo Kajala anampenda huyo jamaa, hata kama jamaa alimuonyesha mwanae Dudu, anampenda, anampenda. Una, kitu kimoja cha Harmonize ambacho nitawaambieni leo, tofauti na yule mjinga yule Diamond. Kati ya Diamond na Harmonize, Diamond ana hela nyingi zaidi ya Harmonize. Maybe Diamond ana hela mara mbili ya Harmonize au maybe mara tatu, lakini Harmonize ni muungaji mzuri zaidi ya Diamond. Na hao ndo wanaume ambao wanawake inabidi muwatafute kwenye maisha. Usitafute mwanaume ambaye ni taji ana hela zaidi, tafuta mwanaume ambaye kidogo alichonacho atakupa wewe, kwa sababu unaweza kupata mwanaume bonge la tajiri alafu anakupa 50,000. What's the point? Ukapata mwanaume wa kawaida ambaye anakupa 300,000, what's the point? Bora uwe na mwanaume wa kawaida anakupa 300,000, uko bonge la tajiri anakupa 50,000, 20,000. Sasa Diamond sio mwongaji. Diamond sio mwongaji yule. Yule ni mtoa hela za kawaida kama Zuchu. Zuchu kwa Diamond hana chongwa. Zuchu kwa Diamond anachokula ni hela yake anayotengeneza ye mwenyewe kwenye mziki. Zuchu ni big musician. Life anaishi Zuchu ni life anayodeserve kwa hela anayomuingizia Diamond. Sio kwamba Diamond anamsponsor Zuchu kwa hela yake yote ile. Kwa hiyo kama unataka kuongwa kwa mwanamke wa Tanzania, bora uwe na Harmonize kuliko kuwa na Diamond. Diamond sio mwongaji yule. Na mimi kama mama wa watoto wa kiume, bora ningefurahi zaidi ningekuwa na mtoto kama Diamond. Aonge wanawake, ananionga, ananipa mimi mamake. Lakini ningekuwa mwanamke sio ambaye sio mama, ningemchagua Harmonize kwenye kuongwa, lakini kwenye umama ningemchagua Diamond. Diamond apelekeshwe na mwanamke aonge wanawake, wanawake wenyewe wanamtaka, watajionga wenyewe, bali wawe na Diamond hakuna wanachokipata. Tanasha katoka na nini kwa Diamond? Zero. Eh? Zuchu mpaka leo kapata nini kwa Diamond? Zuchu alichonacho kwa Diamond, sasa hivi nasikia Zuchu anajenga hela yake mwenyewe. Zuchu sasa hivi ni number one female artist in Tanzania. Yani yeye na Nandy wako kwenye, yani mmoja yuko number one, mmoja yuko number two, yani wanapigania hiyo sehemu.
So huwezi ukamweka hapo Diamond anamsaidia chochote. Zuchu anachokula ni hela yake, ya jasho lake, sio Diamond. Unajua? Kwa hiyo kati ya Zuchu na Nandy unaweza hata kusema yani hakuna hata anayeungwa na mwanaume hapo. Hawa wanawake wawili wanapambana wenyewe, hakuna anayeungwa. Diamond sio muungaji. Wewe ukitaka kuongwa na mwanaume bora uende kwa Harmonize kuko kwenda aondoke ule uko mwacheni aondoke, mwacheni aondoke. Uko mzima wanataka kuona makalio yakoje yale. Uko mzima hakuna mwanamke mwanaume, wote wanataka makalio yale yale. Diamond makalio yale anataka, Esma makalio yale anataka, Momo makalio, mtu mmoja ataweza? Mwacheni aondoke dada watu. Hajawahadisia tu siku moja, mlipeni vizuri huko kwenye ma interview, mlipeni, atawahadisia yule. Mimi mwenyewe ni vile sijafanya ma interview tu vizuri, ni sijarudi. Nikirudi kwa interview nitamlipa yule, ataongea yule, nikimpa hela nzuri ataongea. Nyie mlipeni, ataongea yule mambo ya Esma. Ataongea mambo ya Diamond yule. Unadhani yule kisha tembea na Diamond? Unadhani mimi naongea uongo? Malaika kisha na Diamond, nadai. Mi ushahidi nao, naweza nikawaonyesheni machati nao. Mi siwezi kuongea sasa hivi issue za Diamond kijingajinga huku Diamond kisha niletea barua mahakamani. Siwezi kuongea. Mi sasa hivi habari za Diamond inabidi niziongee kwa ushahidi, maana najua muda wote tunakutana mahakamani. Dada Mange, jamani tuambie Ommy Dimpoz anatoa wapi hela? Dada Mange tuambie Ommy Dimpoz anatoa wapi hela? Ngoja niwaambieni yule Ommy Dimpoz sasa. Taribu. Ommy Dimpoz, mi mwenyewe mara ya kwanza nilianza umbea umbea nilikuwa nadhani sijui kuna issue GSM na Dimpo, hamna. Wala GSM hatembei na Dimpo. Hamna hiyo issue, haipo. Yule anafanya kazi pale, amepewa kazi ya udirector wa advertising sijui na nini, ana earn money. Yule ni ana ubosi fulani pale kwa GSM kapewa, na anayemsimamia Ommy Dimpoz ni mke wa GSM. Na huyo mke wa GSM mpaka nimemeet hapa Marekani, walikuja Marekani nikawameet. Kwa hiyo mambo tunayofikiria sijui anafanywa na GSM sijui sio kweli. Sio sasa sisemi kama sijui afanywi kabisa, inawezekana, lakini sio na GSM. Hiyo nimejihakikishia, sio na GSM. GSM anamsaidia kama anavyosaidia mastaa wengine. Unajua GSM ameshamsaidia mpaka Diamond matangazo. GSM Martha, unajua mimi na mamangu mdogo, babangu mdogo alikufa na ukimwi. Kwa my mother, mwacheni. Mwacheni ndugu zangu, wala msengeke naye. Mtakufa wote, mtamwacha. Nakoja. My mother bora hata mwangeke na Samia ndugu zangu. Yaani bora hata yaani mna chance kubwa zaidi ya kuzika Samia kabla ya kuzika my mother ndugu zangu. Acha nini my mother. Hawa watu wanakinga. Wanakinga za Mungu kama mtakufa watu wote na maukimwi wenu. My mother mtamwacha hapo. Wala msengeke naye yule dada. Mfanyie shughuli zingine. Alafu nyie mnaweka emoji za kucheka nyie, nitawablock. Hii ni issue ya kucheka cheka. Nitablock sasa hivi, sio issue ya kucheka cheka hii. Mnajichekesha chekesha kama nani? Mnacheka cheka, kuna issue ya kucheka cheka hapa. Sio issue. Zuchu na Diamond wameachana ula? Hawajaachana, wamegombana, wamegombana. Bwana sasa hivi anachovya huko wapi? Rwanda. Ndo bibie kanuna, bwana ana mwanamke wa Rwanda, kanuna.
Kanuna muda tu ati atarudi mwenye, ataposti picha mwenye, aondoke kwa Diamond. Zuchu aende wapi? Kwa mfano, aondoka kwa Diamond aende wapi? Ah, kwa mwanaume gani anaenda? Anamfuata nani? Nani anayemtaka sasa hivi Zuchu zaidi ya Diamond? Maimartha, je, ana ukimwi? Nyinyi mnanichekesha. Sasa Maimartha ni mtu wa enzi zile, nyinyi mnadhani atakuwa na hali gani? Kina Pididi wote wamejifia. Maimartha bado yuko. Unajua Maimartha mimi sasa bado yuko vipi? Bado yuko duniani vipi? Maimartha Mungu anampenda mpaka leo bado yuko duniani. Mungu anampenda Maimartha. Maimartha atakuwa aishaondoka kama hata kina Dida zamani. Maimartha ana mipango yake, labda atambadilisha maisha yake Wema. Unajua Mungu ana mipango. Sisi kina Mange tunaongea, labda Mungu ana mipango, atambadilisha Wema maisha yake. You can't give up. Kina Mange maisha yetu, mimi nimekuwa divorce, nilipitia kipindi kigumu mpaka nimekuja kukutana na mume wangu mpya na maisha mapya. So maybe na Wema maisha yake yatabadilika, labda ataachana na kina Whozu, atapata mwanaume ambaye hayuko yani, I don't know, but you never know, sijui. Ila Wema ananiuma mimi, yani Wema ananiuma. Msione sometimes namwandika ananiuma Wema Sepetu mimi, sababu Wema ni kama mwanangu, kama nimemzaa yule mtoto, yani namjua kama nimemzaa Wema mimi. Wema ananiuma, ndio maana kipindi kile Wema alivyomchagua Bashite juu yangu niliumia, sababu Wema mimi kama nimemzaa yule, namjua Wema, namjua Wema kupita maisha, namjua. Yaani nyie mnamjua Wema kwenye magazeti, sijui mimi namjua yule mtoto, namjua nilipomtoa, namjua familia niliyomtoa, na I take responsibility na siwezi kukataa. I take responsibility, mimi niko part of Wema kuishia hapo alipoishia, I'm part of it. Eh? Siwezi kujitoa, siwezi kujisema kwamba Wema ni mjinga. No, na mimi I'm part of it. Mimi nime play a part to change course of her life. Yule mtoto alikuwa anasoma sijui DHS, alikuwa anasoma private school huko form 4. Mimi ndio nimeenda kumtoa huko kumuingiza kwenye maujinga ya Miss Tanzania huku mpaka nimemkutanisha na kina Diamond. Nikamkutanisha na hawa wajinga wengine. Wema alikuwa na maisha yake ya kawaida. Kwao walikuwa hawataki maisha ya ustaa. Kwao walikuwa hawataki hata kusikia. Kwanza babake alikuwa sijui mbunge, sijui waziri huko Zanzibar, alikuwa hataki kusikia maisha ya ustaa. Mimi ndo king'ang'anizi, sielewi, sisikii, king'ang'anizi. Na mnanijua Mpare, mimi nikishataka kitu changu lazima kitokee. Nilikuwa nalala kwa kina Wema mimi, niliacha mpaka kulala chuo, nalala kwa kina Wema kujenga urafiki na mamake. Mamake katukana mpaka mwisho, mamake akanipenda ne, akanitosa, akanipa yule mtoto, akaniambia nakupa mtoto kama atashinda kweli, nakupa huyu mtoto, eh? Nikamchukua yule mtoto watu, mwisho wa siku mtoto watu kaishia kwa Whozu, kaishia kwa Whozu, eh? Eh, Mungu anisamehe tu kwa dhambi zangu kwa Wema. Sijui hata nafanyaje ndugu zangu, sijui namsaidiaje Wema, lakini Mungu, msione sometimes namwandika vibaya, sijui namtukana, sijui namnini. Hakuna star nchi hiyo nampenda zaidi ya huyo mtoto Wema, hayupo. Hakuna star aliyoko kwenye roho yangu zaidi ya mtoto Wema. Yule mtoto kwangu ni kama mtoto Wema, ni kama nimemzaa, yani nimebisha naye miaka 10, 11, lakini kama nimzaa, mimi namuona kama nimemzaa yule mtoto. Kwa hiyo sasa hivi nikimuona eti sasa hivi Wema anashindwa na kina Nandy Manyumba. Wema sasa hivi ni wa kushindwa na kina sijui kina Nana Dolls nyumba. Wema alikuwa anapiganiwa na ma MD wa mabenki Tanzania. Mimi nahangaika naambia Wema date toka basi na this guy, namuomba Toka basi na huyu MD wa benki hiyo wananiomba ni wa hook up na wewe. Date this one, achana na wakina Jumbe, kina Diamond. Date this man with good careers, achana na hao mastaa. Hey, mtoto ananiambia, "Dada Mange, I love him. I love him. I love him so much. Dada Mange, Dada Mange, I'm so in love." We, unafanya hizi. Mtu anakuambia I'm so in love. Kudeki. We weka tu kwamba mimi ndio mwanamke niliyokubali Zari kwamba Diamond awe na wanawake wengine na hiyo haipo. Ungekuwa wewe umechaguliwa, angekuwa ameacha wote. Ametulia sasa hivi, kaoa mwanaume anayeeleweka, mwenye mke, hana wanawake, kaoa kabadilika, mpaka kina Mange tukubali. Enye jamani, mdogo wetu Diamond kabadilika, kubali, kampenda huyu Mzanzibari lakini bado yuko hapo. Wewe ndio uliyekubali, wewe ndio mwanamke pekee wa Diamond uliyekubali maujinga yote. Wewe ndio uliyekubali yaani inabidi ukubali hilo kwamba mimi ndio mwanamke wa Diamond niliyekubali maujinga yote, ili mradi niwe naye. Kubali hilo basi, tumalize, tu move on, tu move on, sio kujifanya wewe ndio wa maana kwamba wewe hujachaguliwa, wewe ndio uliyekubali ujinga wa Diamond, sio kwamba wewe ndio uliyechaguliwa, kwamba wewe ndio chosen one. Ah, wewe ndio uliyekubali mapungufu ya Diamond, umeyakubali mapungufu ya kuchiti, wewe ndio umeyakubali peke yako, wenzio wote waliyakataa, wewe ndio umeyakubali. Ingia kwenye app yangu utajua kama Hamisa ana habari ana anazo. Wewe shida yako unataka habari za bure. Ingia utajua kama Hamisa habari anazo wala anazo za kumtosha. Nishaziandika. Hamisa mwenyewe sasa hivi kaninunia, haongei na mimi. Udada umeisha sasa hivi kwa sababu nilichomwandika kuhusu ya shushu yake na Aziz Ki. Sasa hivi hakuna udada, hakuna undugu. Na interview tumefanya alipokuja Marekani kipindi cha kwanza cha majuzi kile cha Disemba sio cha ngapi cha Januari, haongei na mimi sababu baada ya comment nilizoandika kwa sababu ya Aziz Ki. So mimi niko fair, mimi niko fair, mimi naandika tu kitu fair. Hamisa sasa hivi haongei na mimi, hana time na mimi sababu ya nilichoandika kwenye app yangu. Sasa wewe lipia hapo kule, pumbavu, usitake mambo ya bure. Wala kuna watu wanapenda mambo ya bure, sitoi bure mimi, kalipieni hapo. Diamond kanichukulia, Diamond kachukua lawyer mkubwa, lawyer firm, sijawaandikieni la Diamond kachukua lawyer firm kubwa Chicago, kawa haya waje wanisue mimi kwa kumwandika yeye. Diamond kanitumia mimi liability huku Marekani kwamba either niombe msamaha kwake yeye, kwa dada yake Esma, niombe msamaha kwa Profesa J, ile ishu ya kumwandika Profesa J ICU, niombe msamaha kwa bwana wa Gigi, sijui niliandikaga sijui gay, sijui sijaandika, sijui niombe msamaha. Yani wamejiunga watu kama sita, Diamond kawakusanya, na ujua hawa watu wamekusanya na serikali ya CCM, wameletwa Marekani wanisuu, nikalete mimi ni shama ile apartment naifanya kama sasa hivi ni kama sehemu ya kutengeneza hela. Ile lawsuit ya Diamond kaja pale, Diamond Platnumz. Ndio maana mnaona hakuna mtu sasa hivi, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya. Inabidi Watanzania mjiulize, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya, media ya Tanzania.
Diamond sasa hivi anawaandikia wote barua za maloya kama alionitumia mimi Tanzania, I mean Marekani, kama alionitumia mimi Marekani. Katafuta loya wa Tanzania I mean loya wa Marekani. Tena sio hajatafuta law, hajatafuta kampuni ya kijinga, katafuta kampuni ya maana ya kunitumia mimi message ya kuacha kumwandika yeye, kitu ambacho sasa hivi Diamond anafanya Tanzania nzima. Ndio maana sasa hivi mmeona Tanzania hakuna peji inamwandika Diamond vibaya. Diamond anawatumia wote barua za moloya, anawapeleka mahakamani. Akajaribu kunifanyia na mimi huo usenge, akanitumia mimi hiyo barua usengeni, akanitumia barua Marekani na mimi niache kumwandika. Loya wangu mimi nishaolewa. Sasa hivi nampa msaada, kuna Mtanzania nampa msaada, anakaa kwenye apartment yangu bure, maskini ya Mungu, ni mwanafunzi yuko chuo kikuu anasoma UCLA, nimempa bure, sitaka kumtangaza. Kaniomba, "Mange, usinitangaze, nipe bure, lakini usinitangaze kwenye app yako." Na mimi nikakubali, nikampa bure, sijamtangaza. Apartment mimi nalipia zaidi ya dola 3,000 ile apartment, anakaa bure huyo mwanafunzi wa Tanzania pale. Na Diamond kanitumia mimi makaratasi ya kunipeleka mahakamani kwa kumwandika, kanitumia Diamond, kanitumia masaa, kanitumia makaratasi masaa toka Julai. Diamond na Esma na Profesa Jay na bwana wake Gigi yule ninomwandikaga sijui gay sijui nini nini, wamenitumia makaratasi ya kunipeleka mahakamani. Loya wangu akaniambia, na wanabahati hata ile barua niliipata kwa sababu niliweka pale ni watu niliwapa msaada. Kwa hiyo wakafanya kama msaada kuniambia mimi, "Mange, kuna barua zimekuja hapa zimetoka kwa Diamond, anataka ujue anakupeleka mahakamani kama usipomwomba msamaha." Diamond anataka nimwombe msamaha kwenye Instagram, nimwombe mimi msamaha toka mwezi wa saba, nimwombe msamaha yeye na kina Zuchu na kina Esma, la sivyo nipeleke mahakamani. Loya yangu akaniambia lakini na mimi nataka kusleep at night knowing inaniuma. Kwa nini? Kwa nini Samia anahangaika kutufungia akaunti za Instagram? Anahangaika. Mi akaunti yangu imefungwa na serikali ya Tanzania, ndio imefunga akaunti yangu. Serikali ya Tanzania, TCRA ndio imetuma email Meta, na Meta nimewapeleka mahakamani, wameshindwa kujibu tuhuma. Nimewapeleka Meta nikawapa subpoena, nimewapa Meta subpoena kwamba wajibu tuhuma, wajibu tuhuma za kwamba wameandikiwa email na serikali ya Tanzania kwamba wanifungia akaunti. Meta wamegoma kujibu mahakamani, na hiyo ndo moja sababu ya kwamba nimewashinda Meta mahakamani, sababu waligoma kujibu ile subpoena. Mi subpoena iliyoandikia Meta ni kwamba kama mmeandikiwa email na serikali ya Tanzania, iwekeni hiyo email hewani, iwekeni hiyo email public mlioandikiwa na serikali ya Tanzania, mnifungie akaunti, iwekeni ili mahakama iweze kuamua. Instagram wakakataa, ndio maana wakashindwa kesi, na mimi ikabidi niende bungeni. Na ukumbuke Meta wameshawekwa kitikati bungeni. Mimi nikawa kila Mtanzania nataka utajiri, nataka pesa, nataka maisha mazuri, nataka jumba la kuwapostia nyie, na mimi nakaribia ao makaradio sasa hivi. Unajua mimi sasa hivi na maisha mazuri, mimi sasa hivi sina njaa tena, Ndio maana sasa hivi mume wangu akiniuzi, naweza kurudi kwangu, naweza kasema fuck you kwa mume wangu, nikarudi kwangu dakika 2. Mimi nina kwangu nalipa zaidi ya dola 3,000 nalipa rent kila mwezi. Nakaa kwa mume wangu nalipa zaidi ya dola 3,000 kwa sehemu ambayo hata sikai. Nikipata wageni, ndugu zangu wanatoka state zingine, wanakaa kwenye apartment yangu bure, nalipa. Ndo maisha nilionao na maisha yao ni Watanzania wanyonge wanaolipa app yangu dola 2,000 ndo wanaonipa maisha yao. Ndo maana lazima niwapiganie. Naachaje kuwapigania watu wanaoniruhusu mimi kuishi kwa mume wangu na kuendelea kulipa apartment ya dola 3,000, 4,000, 5,000 kwa mwezi? Na wachaje hawa watu? Ndo ngumu kwangu. Samia niambie mimi, na wachaje hawa wananchi wanaonilipia mimi na account, wanaonilipia mimi apartment ambao siishi zaidi ya mwaka sasa hivi, siishi pale, nimeshama. Na niwapeni siri Watanzania, Diamond na ndugu yake Esma na Profesa J na bwana yule wa Gigy Money yule DJ si Emmanuel na watu wengine wanne wamenisuu huku Marekani, wamenisuu. Diamond kaniandikia mimi lawsuit, katafuta mwanasheria Diamond, sijaodisieni leo mpaka nimelewa leo, ndo mjue nimelewa mpaka na odisieni la Diamond kanihadisia mimi nimeama ile sehemu hiyo, naishikilia naifanya kama Airbnb. Nimeletewa habari Diamond kanisuu kupitia adresi ile ya zamani niliokuwa nakaa, anataka nimlipe.